Tutasoma neno la leo kutoka waraka wa Ibrania mlango wa 10 mstari huo wa 23. The book of Hebrews chapter 10 and verse 23, ambao unasema, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Wanaonisikiza nyumbani, nataka kuzungumza mambo ya kuwa na tumaini katika Bwana. Na mahali ambapo tumesoma katika kitabu hiki cha Waebrania, mitume walipitia katika hali ngumu wakati ule kwa sababu ya tumaini ambalo walikuwa nalo katika kumwamini Yesu Kristo. And they were persecuted, they were killed. And in the midst of all that they were passing through, the writer of the book of Hebrews comes in to encourage them that they should hold on to that faith they profess. Washikilie katika imani ambayo walikuwa wameiamini, imani ya Yesu Kristo. Nataka kuzungumza kwa wale ambao wananisikiza wakiwa pale nyumbani mchana wa leo, kwa sababu tunapoangalia vile mambo yanaenda katika nchi yetu, katika ulimwengu wote, ni kama wakati ule wa mitume tunaposikia watu wakiendelea kuongezeka ambao ni wagonjwa huu ugonjwa kila uchao. Lakini katika hali hii yote nina neno nzuri katika jina la Yesu, na neno ni ya kwamba bado wakati huu kuna matumaini. Mwandishi wa Waebrania anawaambia ya kwamba wasigeuke, kwa sababu wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanaweza katugeuza tutoke katika imani yetu ambayo tumeiamini. Tunapoangalia maduka yamefungwa, tunapoangalia biashara zimeharibika, nchi imeharibika. But in all this, I want to tell you that there is still hope. Leo nilipotazama yule msichana ambaye aligunduliwa na ugonjwa kwa jina Brenda mara ya kwanza, akihutubia katika dunia na ulimwengu ya kwamba mambo yamekuwa mazuri, nikakuja kutambua ya kwamba kumbe kuna tumaini katika Kristo. Na akimalizia anasema ya kwamba ambaye ameahidi hii yote ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu ambaye ametuahidi ni mwaminifu. Kwa hivyo tumwamini huyu Mungu kwa sababu mambo yataenda kuwa mazuri. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.